Joshua Makondeko, bonge la baba.
Ulishuhudia habari za ulipokuja hapo, ulikuwa unafanya mapenzi na nyoka, sio?
Ndio.
Kwa zaidi ya miaka 30 na kitu ulikuwa umeolewa na nyoka, lakini ulikuwa na kisukari cha kushuka, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ulikuwa na presha ya kushuka, na valvu za moyo zilikuwa zimefanya nini?
Ndio. Ndio. Zimelegea.
Zimeregea, na ulikuwa na uvimbe, lakini yote nabii muuaji akakuponya.
Ndio. Ndio.
Za maji ya kuondoa mapooza, piga kelele, kanyaga chini, sema nakataa roho ya mapooza. Ongea basi kwa sauti, sema nakataa roho ya mapooza.
Nakataa roho ya mapoza.
Sema fire.
Fire.
Well, baada ya kukupa maji ya kuondoa mapooza, mtoto Grace aliyekuwa amekufa alifufuka mara tu baada ya kumwogesha na maji ya kuondoa mapooza.
Ndio.
Sasa tuambie leo maji ya mapooza yamefanya nini tena?
Maji ya mapoza amemwokoa mganga aliyerogwa. Mganga kienyeji karogwa.
Mganga wa kienyeji alikuwa amerogwa.
Ndiyo baba.
Eh?
Ilikuwa siku ya Jumanne nilipokuwaga naondoka.
Eh.
Jumatano nikaenda mganga wa kienyeji, niko jirani naye, yaani hiyo nyumba anaokaa Taji amepanga mganga wa kienyeji.
Eh. Eh.
Sasa vitu vingi waga naongea na Sarumu, nikawa namwambia si unajua naogopa yule mganga wa kienyeji asije akatupia vitu.
Eh.
Akaniambia ndugu yangu usiogope, ongezea kuna chumvi ya kuyayusha nini, akanielekeza na udongo akanipa.
Eh.
Nikamwambia sawa, Mungu tu atasimama. Nikaenda, nilipokwenda kabidi vingine kasema Taji si ndo nashirikiana naye, ngoja nimpe, kwa sababu siku zote nilikuwa namchunguza. Unajua mtu huwezi kumwendea resi pasipo kujua anashughulika na madhabahu gani.
Eh.
Nilivyogundua na yeye yuko madhabahu ya kimungu, nikasema yes, huyu tutaenda sawa.
Eh. Kwa hiyo Taji ameokoka.
Taji ameokoka. Nikamwelekeza ile Jumatano, nikampa pale, akasema sawa dada, haina shida, nitafanya kama ilivyo. Akafanya ule mchanga asubuhi akamwaga. Sasa nadhani ilikuwa katika Alhamisi au Ijumaa, yule mganga akaamka, na nikamwambia kabisa inawezekana likatokea badiliko lolote, ukanuniwa na hawa ndugu zetu au chochote kitajitokeza, usishangae, ni matokeo, uwe tayari.
Uwe tayari. Eh?
Sasa jana ndo tumeonana, tulivyoonana akaja akawa anacheka, nikamuuliza vipi matokeo, akawa anacheka, akamwambia dada, nimesahau kukuambia yule kaka aliamka asubuhi, alivyoamka akawa anasema anaumwa ubavu, huyo mganga
Eh? Huyo ni mganga wa kienyeji. Eh?
anaumwa ubavu wa kushoto, yani hawezi hata kufanya hivyo wala hivi. Alafu ubavu wa kushoto hapa alimvulia kabisa, ukiangalia kuna kama kamti kamesimama kutoka hivi hadi hivi. Akamwambia sielewi ilifanya nini, na dawa yangu, akawa anamuelekeza na dawa yangu nichanjie. Taji akamwambia hapana, ngoja kwanza nikupe ya kwangu mimi, ikishindwa nitakufanyia hiyo ya kwako.
Eh? Kwa hiyo alikuwa anataka kumpa Taji ili Taji amsaidie kuchanja, maana yeye hawezi akajichanja mwenyewe.
Amsaidie kuchanja, aweze akajichanja.
Lakini Taji ikamwambia ninao ya kwangu, ngoja nijaribu kwanza ya kwangu. Eh?
Ikishindwa anafanyia ya kwako. Akamwambia kwanza alichofanya mwenyewe, ikabidi akachukua ile maji akaenda akaoga ili ajiweke sawa mwenyewe.
Yeye mwenyewe Taji akatangulia kuoga kwanza. Piga kelele, sema naondoa mapooza.
Akatangulia
Kwa hiyo Taji akatangulia kwenda unajua unavaa silaha mwenyewe. Eh?
basi la mwenyewe kaoga, kamaliza, kaingia ndani, kafanya maombi, baadaye akatoka. Akaambia lete kikombe, akampa, akammiminia kidogo kwa sababu ile maji na chumvi sana. Akaambia kunywa, akanywa. Mengine akachukua akampaka, akamwambia naondoa hili tatizo. Akamwambia kalale, asubuhi ikifika bado utafanyaje? Nitakufanyia dawa yako. Basi kalala yule kaka, kuamka asubuhi ni mzima, na akamwambia utakachokiota uniambie.
Eh?
Basi kuamka asubuhi akamwambia aisee Taji, ile dawa yako kiboko.
Ah! Mganga alipoamka asubuhi akamwambia Taji, ile dawa yako ni kiboko. Piga kelele, sema maji ya kuondoa mapooza. Hakuna mwenye uwezo wa kukugusa. Kwa hiyo mganga wa kienyeji akaponywa
Mganga wa kienyeji akaponywa.
na maji ya kuondoa mapooza.
Maji ya kuondoa mapoza.
Akamwambia dawa yako ni kiboko.
Akamwambia dawa yako kiboko, niko mzima kabisa, siumwi.
Kwa hiyo mganga wa kienyeji amekiri.
Mganga wa kienyeji kakiri kabisa yani.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo.